Umasikini ni mbaya. Zamani mimi alikujaga mtu hapa akanambia geuza madhabahu weka huku. Nikaambia sawa. Si ndo anatoa hela nyingi? Nitafanyaje sasa? Nikaambia sawa. Nilivyorudi ndani naenda kulala, Mungu ananiambia ndakuua wewe. Acha njaa. Ukiwa na hela unaweza ukabadilisha badilisha tu vitu. Unahubiri huku unamuogopa mtu. Unataka kupiga ujumbe fulani sasa ndamkwaza. Unakwepa. Jamani mlevi, unataka kuambia mzee ulevi haufai. Kimpiga jicho unakwepa, unaambia lazima muwe wastaarabu nielewe. Unakwepa kwepa. Ndo anatoa hela nyingi. Sasa huwezi kuwa kiongozi wa dini wa namna hiyo. Tungetaka kubembeleza watu hapa tungeshamwagika mpaka huko nje. Lakini tuliwaambia watu wajiheshimu. Tuliwaambia watu wasije uchi kwenye madhabahu ya Mungu. Tuliwaambia watu wasije hapa matiti yako wazi. Tuliwaambia wengine wakahama kanisa. Tuliwaambia watu wasije hapa wajavaa chupi. Yametokea, sio kwamba hajatokea, yametokea. Yaani chumbani kwako usivae chupi. Madhabahuni tena uje bila chupi. Tuna vifua gani vya kuhimili sisi chupi? Unainama hapo. Namtolea Mungu kwa furaha. Furaha ipi? Kwa hiyo tumekwaza watu wengi tunapotaka kunyoosha mambo wamehama. Kwa sababu mimi siangalii watu wajae. Mimi natengeneza watu wangu. Maana kuna kuulizwa huko mbinguni, kupo kuulizwa. Kupo. Kuulizwa mbinguni kupo.